Nilipokuwa karatasi yangu ilikuwa imeisha. Kwa muda narudi nikawa naomba Mungu tu, sina chochote. Kwa kufika pale ikawa kama bahati mbaya nikakamatwa, nikahukumiwa pale kwenda jela miezi 6, ila kwa uwezo wa Mungu nilikaa kama miezi 4. Naporudi nyumbani siku naofika ndo na mama anafariki siku ile ile.
Dai bwana, kwa hiyo msiba wa mama umeuwahi.
Ya, mimi nimewahi kufika kwa sababu nafika anafariki usiku, mimi nilifika pale kama saa 2, alifariki saa 8 usiku. Kwa hiyo nilifika, niliwahi kuongea naye kwenye simu na ilikuwa makubaliano kwamba kesho asubuhi nichukue gari niende Kilwa alipokuwepo yeye. Alikuwepo Kilwa hospitali ya Lindi, kuna sehemu inaitwa Ndanda. Kwa hiyo ilibidi asubuhi nichukue gari niendelee na safari ya kwenda kumuona. So ikawa so riski. Asubuhi kachukua gari safari ya kwenda kuzika. Kwa hiyo kidogo hapo wenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu, rehema iliyoje kuwahi na kumzika mamangu na kumstiri, namshukuru Mungu.
Dai bwana, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwana bwana, RIP kwa bi mkubwa, lakini Mnyamwezi kwa harakati zake na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na ndio ilivyokuwa imepangwa, yani aende kumzika bi mkubwa, au sio bwana?